Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutakuwa naye Miriam Laponi, kwenye upande wa michezo tutakuwa naye Dinonga. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yahimiza wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kuongeza ubunifu katika ujenzi wa barabara. Taasisi za fedha nchini zaendelea kubuni mbinu na mikakati inayolenga kuwafikia Watanzania wengi kupitia huduma za fedha. Na katika habari za kimataifa, Benki Kuu ya Uganda yasisitiza kusubiri ripoti kuhusu wizi wa dola milioni 17.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na serikali imehimiza wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA kuongeza ubunifu na matumizi ya teknolojia za kisasa katika ujenzi wa barabara na madaraja ili kupunguza gharama na kufanikisha utekelezaji wa miradi kwa wakati. Taarifa iliandaliwa na Ellen Manyangu, inasomwa na Nezia Masinde.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango wakati wa uzinduzi wa hati fungani ya miundombinu ya Samia Bond inayosimamiwa na benki ya CRDB ikilenga kukusanya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kugharamia miradi ya barabara vijijini na mijini. Dr. Mpango ameeleza kuwa changamoto ya ufadhili wa miradi na ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi ndiyo sababu ya kuzinduliwa kwa mpango huo wa fedha, huku akiagiza TAMISEMI kwa kushirikiana na benki ya CRDB kuhakikisha elimu juu ya hati fungani hiyo inatolewa kwa wananchi ili waweze kushiriki kikamilifu na kunufaika.
Lakini wito wangu kwa TARURA, najua ninyi ni wabunifu na kweli Tanzania imejaliwa vijana wengi ambao wana ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo nazidi kuwasihi muongeze kasi ya kubuni na kuongeza matumizi ya teknolojia za kisasa katika ujenzi wa barabara na madaraja ili kupunguza gharama na kuongeza ubora. Aidha, ninawashauri TARURA kutafuta vyanzo vingine vya mapato na hususan mikopo ya masharti nafuu, ikiwa ni pamoja na ile inayotolewa kupitia dirisha la mabadiliko ya tabia nchi kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa CRDB, lakini vile vile mchanganyiko wa mikopo na mitaji pamoja na kuingia ubia na sekta binafsi katika kugharamia miradi ya kuendeleza miundombinu vijijini na mijini.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema fedha zitakazopatikana zitaunganisha barabara za vijiji, kata na wilaya, hatua itakayochochea uchumi wa ajira kwa wananchi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, lengo kuu la kuanzisha hati fungani hii ya miundombinu ya Samia ni kuwasaidia makandarasi wazawa kukabiliana na changamoto za kifedha wanazokutana nazo na kuwawezesha kushiriki katika miradi mikubwa ya miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huu ni utaratibu wa kifedha ambao utatoa fursa kwa makandarasi wetu wazawa kupata fedha za kutosha ambazo zitawezesha kutekeleza miradi kwa ufanisi na kulipwa kwa wakati kulingana na matakwa ya mikataba ya kazi wanazofanya, na hivyo kuimarisha ustawi wa wakandarasi, ustawi wa uchumi wa taifa letu kwa njia endelevu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa fedha Hamad Chande amesema hati fungani hiyo itatoa suluhisho la kifedha kwa miradi ya miundombinu vijijini, wakati mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela akisema mpango huu ni sehemu ya jitihada za kuunga mkono adhma ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu nchini kwa kutumia teknolojia za kisasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB ni benki ya kizalendo, lakini benki kubwa nchini ambayo inatoa mchango mkubwa katika sekta ya fedha na katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini tunafahamu tuna moja ya dira ya 2025, benki ya CRDB imekuwa mdau mkubwa sana katika kushiriki katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji na uwezeshaji wa kuhakikisha kwamba miradi ya kimkakati inafanyika kiusahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunashuhudia uzinduzi wa hati fungani. Lakini CRDB ni benki ambayo imekuwa kwa siku zote ikifanya kazi karibu sana na serikali Taasisi za serikali, hasa ikijikita kwenye miradi ya kimkakati. Kwa uchache tu, Benki ya CRDB imeshiriki kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa kiwanja cha Airport Terminal 3. Tumeshiriki kwa kiasi kikubwa sana ujenzi wa SGR. Tumeshiriki kwa kiasi kikubwa sana katika kusambaza umeme vijijini REA, na bado tunaendelea kushiriki maeneo mengi, nikilisti listi ni ndefu sana.
Hati fungani hiyo inaanza kuuzwa kupitia benki ya CRDB, soko la hisa la Dar es Salaam na mawakala wa CRDB.
Shukrani sana Ellen Manyango na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nezia Masinde. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imemwachia huru bila sharti lolote aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda katika kesi iliyokuwa ikimkabili baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuwasilisha ushahidi wa kujitosheleza kumtia hatiani. Samira Yusuf ameandaa taarifa zaidi.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda aliwasili katika ukumbi wa Mahakama Kuu ya Mwanza kwa ajili ya kusomewa hukumu ya shtaka lililokuwa linamkabili mnamo majira ya saa 4 asubuhi. Ukumbi wa mahakama ukiwa umesheheni wanahabari, ndugu na wananchi kwa ajili ya kusikiliza hatima ya Dr. Nawanda. Awali Dr. Nawanda alifikishwa mahakamani mara ya kwanza Julai 9, 2024 na kusomewa shtaka moja la kulawiti kinyume na kifungu nambari 154 namba 1A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Akisoma hukumu ya kesi hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Mwanza Eric Kimari amesema upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha tuhuma zilizokuwa zinamkabili na kumwachia huru, huku rufaa ya kesi hiyo katika Mahakama Kuu ikiwa wazi. Baada ya hukumu, Nawanda amesema amemwachia Mungu.
Lakini nashukuru familia yangu, nashukuru mahakama imetenda haki, nashukuru kakangu Alex kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu na utukufu ni wake Mungu. Asante sana.
Mawakili wa utetezi upande wa mshtakiwa wamesema ameachiwa huru kutokana na upande wa mashtaka kuwa na ushahidi wenye mkanganyiko na kuwa mahakama imetenda haki kwa mujibu wa sheria.
Ushahidi upande wa jamhuri umekosa muunganiko. Kuna ushahidi wa msingi ambao haukuletwa. Sasa usipoleta ushahidi wa msingi, ina maana hayo mashaka yanaamuliwa kwa faida ya mshtakiwa. Lakini kama alivyosema hakimu, nafikiri mlikuwepo, hakuna ushahidi wa wazi ulioonyesha utendaji wa kosa ndani ya ile gari, na hawakuleta kwa sababu hata kulikuwa na mkatiko wa ushahidi ule. Kama ushahidi wa namna ile, kama ungekuwa wa picha, si ungekuwa na mwendelezo, lakini ule ushahidi haukuletwa. Alafu la pili, mashahidi wenyewe wa jamhuri walisema bila ushahidi ule wa kisayansi pia kosa isingeweza kuthibitika. Lakini la muhimu zaidi, yule mlalamikaji hakuwa mtu wa kuaminiwa.
Kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu. Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha, upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote. Utetezi hali kadhalika ilikuwa hivi. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama, kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote.
Kutoka katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki mkoani Mwanza, Samira Yusuf, TVE.
Shukran sana Samira Yusuf na taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi kimelitaka jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kufanya uchunguzi wa matukio ya kuuawa na kujeruhiwa kwa baadhi ya wanachama na wafuasi wa vyama vya siasa yaliyotokea hivi karibuni katika uchaguzi wa serikali za mitaa, huku chama hicho kikisema jumla ya wanachama na viongozi 6 wa chama hicho wameuawa. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akizungumzia tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliomalizika na chama hicho kushinda kwa asilimia 99, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla amesema matukio hayo hayapaswi kufumbiwa macho, hivyo wanataka vyombo vya usalama kuchunguza na kuwachukulia hatua wahusika wa matukio hayo.
Kwa hiyo tunaposema jambo hili isionekane kwamba ni kwa upinzani na tukasahau kwamba na CCM pia wamefanyiwa jambo hili. Na niko hapa kukemea na kulaani matukio yote yaliyofanyika kwa wote, kwa vyama vyote.
Lakini kuwakumbusha kwamba wapo makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamepoteza maisha, wameuawa, kama huyo katibu wa CCM wa wilaya ya Kilolo na hawa makada wengine watano, wengine bado mahututi, wengine wako hospitali, wengine wameruhusiwa, lakini wameondoka na makovu na wameumizwa sana.
Kuhusu matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, Makalla amesema ushindi wa jumla wa chama hicho kwa asilimia 99 umechangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo maandalizi, kampeni za kisayansi pamoja na maendeleo, huku pia migogoro katika baadhi ya vyama vya upinzani, huku akivitaka vyama vya upinzani kuchukua matokeo hayo kama somo na kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani.
Na wananchi hawa ni waelewa, ni kwamba wanaamini chama imara, na ndio maana wamekipa nafasi Chama cha Mapinduzi. Wameona hawezi kupoteza muda, kwa sababu mitandao ya kijamii ipo, kila kitu kiko wazi, watu wanazimiana taa, watu wanatukanana, watu wanapigana, halafu wiki hiyo hiyo utegemee upate mitaa, itakuwa ni jambo la ajabu. Nyie mmeshuhudia namna ambavyo viongozi wa kwao wa kitaifa walivyogawanyika, mmoja anasema hiki, mmoja anasema hiki, mmoja hajajiandikisha, mmoja kajiandikisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba chama hiki kwa kweli safari hakujipanga. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimeonyesha demokrasia kuanzia ndani ya chama chenyewe, na wenzetu wameonyesha namna demokrasia kwao imekuwa msamiati.
Hata hivyo, amesema licha ya wao kushindwa katika baadhi ya mitaa, chama hicho hakitawatenga washindi waliotoka upinzani na badala yake wataendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na viongozi hao ili kuleta maendeleo kwa wananchi.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita kimeeleza kutokuridhishwa na mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kikidai kuwepo kwa upendeleo na ubaguzi dhidi ya vyama vya upinzani. Taarifa yake Joel Maduka.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa Chadema wilayani humo Novati John pamoja na mwenyekiti wa chama hicho Ngasa Paul wamesema wasimamizi wa uchaguzi ambao ni watendaji wa vijiji wamekuwa wakibagua mawakala wa vyama vya upinzani.
Kijiji cha Kanegere ambacho kinapatikana kwenye kata ya Izunya, matokeo yamehesabiwa, wamefika final, watu wanajitokeza from nowhere, wanabeba maboksi wanakimbia nayo, lakini mwisho wa siku wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wanakuja kutangaza kwamba CCM imeshinda. Kabla ya kuanza kuhesabu kura, inabidi muhakiki idadi ya watu waliopiga kura, ndipo muingie kwenye hatua ya kutambua idadi halisi za kura. Lakini huku hakuna kituo kilichofanya vile, na mkiwahoji walikuwa hawataki.
Na sio haki, sio haki. Sasa ukimwambia kwamba tume ya uchaguzi huru ndio hii ambayo tulikuwa tunakaa kwenye vikao nasema kwamba tume ya huru ya uchaguzi ndio hii kweli hivi. Lakini tumepata shida mno.
Wakala wa ACT Wazalendo Athman Kibizo amedai kitambulisho chake kilichukuliwa wakati wa uchaguzi, hali iliyoathiri usimamizi wake kama wakala. Huku kwa upande wake mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kijiji cha Kalumwa Pasco Madale ameelezea kuwa kasoro zilizojitokeza zinaweza kuleta mkanganyiko na chuki miongoni mwa wananchi.
Umezidi, yaani uchaguzi haukufanyika bali umefanyika uchafuzi. Manake mpaka sasa hivi dakika hii tunavyoongea, kitambulisho changu sijarudishiwa mpaka dakika hii, kilikauka hivyo hivyo kikapotea hivyo hivyo. Kwa misingi ya watu hao si mizuri.
Serikali iliyopo madarakani pengine jaribu kuangalia kwanza, iangalie utu wa viongozi wanaokwenda kusimama kwa ajili ya kuchaguliwa viongozi ambao watakwenda kuwatumikia watu. Sasa hivi wanapandikiza chuki ambayo mimi mawakala wenzangu na hao wasimamizi ambao tunaishi nao huku mitaani tunachukizana kawaida. Lakini leo hii tunaona kabisa kwamba mtu anapita huyo unachukia kwa sababu ya kitu kilichotengenezwa na watendaji wa vijiji, na hao ni kwa sababu wanatumika.
Na matokeo yamekuja tofauti, kwa sababu hata si wananchi tumesikia kwamba upande huu mwingine wameleta vurugu, wamefanya fujo, wametuletea matokeo ambayo sisi hatukuyatazamia na hatukuyategemea.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale Usna Tony, ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi huo, amekanusha madai hayo.
Kusema sisi miongozo tuliifuata katika uteuzi, na kuna ambao waliteuliwa na kuna ambao pia hawakuteuliwa, lakini nafasi ilikuwepo ya kukata rufaa Na baadaye maamuzi yalikuja kufanyika na kamati ya rufaa, tukaendelea na uchaguzi. Kama idadi imeongezeka kwenye kipindi hiki cha kupiga kura na zoezi la uandikishaji lilifanyika na muda wa kukagua orodha pia ulikuwepo na kutoa malalamiko kuhusiana na orodha ulikuwepo. Alafu katika kipindi hicho malalamiko ya namna yoyote mimi sikuyapokea.
Tayari uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji umekwisha kufanyika katika wilaya ya Nyang'hwale, lakini pia mkoa wa Geita. Lakini vyama vya upinzani baadhi vimeshindwa kukubaliana na matokeo na kuwa na malalamiko. Malalamiko haya yameombwa kufikishwa katika vyombo vya sheria ili yaweze kupatiwa suluhisho. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka Geita. Jamii hususan wazee mkoani Mara wamesema kuna kila sababu ya kuipongeza serikali, vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi kwa kuendesha zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Hapa mkoani Mara, jamii haina neno jingine zaidi ya kusema asante kwa uchaguzi kufanyika na kumalizika kwa amani, na kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi na sasa kazi iendelee.
Hivi kuanzia kwenye hizi kura za maoni, nimeshuhudia katika utaratibu wa kupiga kura hizi zenyewe. Nimefika, nimetembea tembelea baadhi ya vituo, sikuona ubaya wote katika mtiririko wa kujipanga, kwa sababu kwa zamani, enzi za nyuma, nyuma pale nilikuwa naona kuna vurugu vurugu zinatokea, ulinzi unapita unafukuzana na watu wanaotaka kufanya vurugu vurugu, lakini kwa kipindi hiki sikuona hilo limetokea.
Amani na utulivu ilitawala, kusema ukweli, kwenye kata yetu pamoja na mtaa wetu wa Mlimani. Ilitawala, hakukuwa na vurugu aina yoyote wala kuzuiliwa watu kupiga kura. Wamepiga kura za haki, hakuna cha vurugu yoyote wala kuzuiliwa.
Wananchi hawa wanaonesha kuvutiwa zaidi na falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya 4R, huku akisema imezaa matunda na imejidhihirisha katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi.
Wangu ni kwamba tuendeleze amani ya nchi yetu ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Karume walileta nchi bila kumwaga damu na wakaweka misingi mizuri.
Kwa kweli umefanyika kwa amani na utulivu, na uchaguzi huu kwa kweli ni kwa namna nyingine. Sijawahi kuona uchaguzi ambao umekuja kwa staili hii. Kwa kweli ni uchaguzi wa pekee.
Nayo Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mara inapongeza utulivu uliokuwepo wakati wa uchaguzi, ambapo pia inatoa rai kwa Watanzania kuendelea kulinda amani ya nchi siku zote.
Kwa kweli tumeona serikali imekwenda vizuri na haikuwa na ubaguzi wa aina yoyote, haikuwa na kupendelea chama chochote. Ilikuwa ni kila mtu anahimizwa amani, na amani ndicho chanzo na ni msingi wa maisha.
Asante sana Adam Kadutu kutoka Mara na taarifa hiyo. Msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wilaya Mbarali, Stephanie Katemba amewakutanisha viongozi wa dini pamoja na wanasiasa kwa lengo la kuwashukuru na kutoa tathmini ya uchaguzi uliofanyika Novemba 27, 2024 mwaka huu ili kujua hali iliyokuwa katika maeneo hayo. Taarifa ya Daniel Smelta kutoka Mbeya.
Kikao kazi hicho kilichowakutanisha viongozi wa dini, viongozi wa siasa pamoja na wasimamizi wa uchaguzi kutoka katika halmashauri ya wilaya Mbarali wameeleza hali ilivyokuwa katika maeneo yao, ambapo viongozi wa siasa wamezungumzia walivyoshirikiana na serikali katika harakati zote za uchaguzi.
Toka tulipoanza mimi kama kiongozi, toka tumeanza mchakato mpaka juzi tunahitimisha, mimi niseme kwamba wanachama wa CCK, mashabiki wa fukutuku wa CCK, kwa umoja wetu na wanambarali wote tulienda vizuri. Changamoto zilijitokeza za kibinadamu ndogo ndogo hazikosei, hata ndani ya madhehebu mambo madogo madogo yajitokeza.
Shukuru msimamizi wa uchaguzi kwa mchakato wote uliofanya. Kwa nakupa pongezi kubwa sana, kwa sababu wilaya ya Mbarali ni kubwa, kuifanyia mchakato mzima ni jambo ambalo linachukua muda mrefu sana.
Baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki katika kikao hicho wamesema kuwa pamoja na uwepo wa changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza katika maeneo ya kupigia kura, bado kazi kubwa iliyofanyika na halmashauri kwa kusimamiwa na serikali ni kubwa.
Katika uchaguzi wa safari hii matukio ya vurugu yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa tunakupongeza, na ukiona matukio ya uhalifu, matukio ya vurugu na vitu vinavyofanana na hivyo, Vimepungua katika jamii, vimepungua katika wilaya, basi maana yake tafsiri yake ni taratibu zilizopangwa, taratibu zilienda vizuri.
Kitendo cha kutuita na kushukuru kwa kazi uliyoisimamia inaonyesha namna gani uko kwa dhati kutoka moyoni kwenye kazi ambayo wewe umeaminiwa kwenye kuifanya. Hilo jambo limekaa vizuri na umelitengeneza vizuri sana kwamba mkubwa wako kisha zungumza. Baada ya mkubwa kuzungumza, wewe huna nafasi ya kuzungumza.
Msimamizi mkuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wilaya ya Mbarali, Stephen Katemba, amesema kuwa changamoto zote zilizotolewa zitatendewa kazi, huku akiongeza kuwa ataweka utaratibu wa kukutana na viongozi wa dini na viongozi wa siasa ili kuendelea kupokea changamoto kutoka katika maeneo yao wanayoongoza.
Pia na changamoto kwa mfano zilizoongelewa na rafiki yangu wa ICT zote moja na vituo vyake na maeneo mengine. Kazi yangu mimi ni kuzitafsiri kwenye vituo vingine ili kujua ukubwa wa jambo lenyewe. Kwa kama ulivyosema ndugu yangu kiongozi wa dini, yote hayo kama yasipofanywa kazi ndio mchicha wenyewe. Ndio mchicha, ndio mchicha, mchicha ukiwa kuwa mbuyu ndio unakusikia habari za mambo yanakuwa makubwa zaidi, mambo ya Afghanistan, mambo ya Israel, mambo hayo ni mambo ya kutokuwa na haki sehemu fulani fulani. Kwa hiyo tunategemea na Mungu atusaidie. Ndio maana napenda sana viongozi wa dini, na nadhani nitakuwa na utamaduni wa kukutana nyinyi kidini baada ya muda wa miezi mitatu.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Smelta na taarifa hiyo kutoka mkoani Mbeya. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew ametoa rai kwa mamlaka za maji nchini kuanza mchakato wa matumizi ya mita za maji za malipo kabla ya lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa utendaji kazi kwa sekta ya maji pamoja na kupunguza malalamiko ya wananchi. Mwandishi wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa.
Rai hiyo ameitoa mkoani Morogoro katika kongamano lililowakutanisha wadau wa maji lililoandaliwa na Jumuiya ya Watumia Huduma za Maji nchini ATAWAS, ambapo amesema huduma za maji zikiboreshwa zitafikia ajenda ya kila mwananchi kupata huduma ya maji safi na salama ifikapo 2030.
Tumeelekezwa kwenda kwenye mifumo ya kutoa huduma ambayo Watanzania hawabambikiwi bili za maji, na solution yake ni ile smart prepaid water meter. Lakini tumeendelea kushuhudia pilot za prepaid water meter zikiendelea kufanyika. Sasa ifike mwisho wa pilot. Hatuwezi kuwa wizara ya pilot kila siku. Hatuwezi kila siku anakuja huyu anafanya pilot, anakuja huyu anafanya pilot, anakuja. Sasa hii itakuwa ni wizara ya pilot kila siku. Ni sawasawa na kwamba tutakuwa tumekubaliana na kwamba malalamiko ya wananchi yawe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Ifike wakati tufanye maamuzi. Ni much better tufanye maamuzi mabovu, lakini kuliko kukaa bila kufanya maamuzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti bodi ya ATAWAS akaeleza dhumuni la kongamano hilo ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali kupata fedha za kutekeleza miradi ya maji.
Wote ambao tunaifahamu most of the time ni financing. Sasa miongoni mwa lengo kubwa kabisa la mkutano huu ni kuona kwamba ni namna gani tutashirikiana na wadau mbalimbali kupata urahisi wa financing ya miradi na huduma mbalimbali zinazoendana na maji. Ndio maana utaona wazo kuu hapa tunasema leveraging innovative financing, finance for sustainable PPPs in water and sanitation services. Kwa hiyo wazo kuu ni hilo kwa mwaka huu.
Katika bidhaa ambayo imekuwa ikionyeshwa kwa wingi na wadau wengi ni hizo smart meter, mita janja, mita za malipo ya kabla. Ni mita ambazo ni zinatumia teknolojia ya kisasa kabisa, ambapo hata wizi wa maji ukitumia zile mita, wizi wa maji unakuwa basi hauwezi kufanyika tena. Lakini vile vile zinazuia upotevu wa maji kwa sababu zina uwezo wa kubaini mivujo zenyewe.
Asante sana Shukuru Materu na taarifa hiyo. Kutokana na kundi la watu wanaotumia dawa za kulevya kuwa kundi lenye hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa virusi vya ukimwi, jamii nchini imetakiwa kuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya ili kuunga mkono juhudi za serikali kufikia malengo ya 95 95 95 ifikapo mwaka 2025, mapambano ya VVU na ukimwi. Taarifa tuungane na Innocent Horomo kutoka Ruvuma.
Akizungumza na TVE Habari katika mahojiano maalum katika wiki ya kuelekea Siku ya Ukimwi Duniani, kamishina wa huduma za kinga na tiba toka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, Daktari Peter Patrick Mfisi amesema kundi la watu wanaotumia dawa za kulevya ni moja kati ya kundi ambalo lipo hatarini zaidi kupata maambukizi ya VVU. Amesema kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa mwaka 2014 zinaonyesha kuwa watu waliotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga, maambukizi ya ukimwi yalikuwa kwa asilimia 36.
Matumizi ya dawa za kulevya sio tu yanaathiri akili ya mtu, yanaathiri ubongo, yanaathiri uwezo wa kufikiri, lakini vile vile yanaambatana na maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi. Kwa tafiti zilizofanyika mwaka 2014 zilionyesha kwamba watu wanaotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga, maambukizi ya ukimwi yalikuwa kwa asilimia 36. Wakati huo kwenye jamii yote yalikuwa kama asilimia 7. Kwa hiyo unaona kwamba miongoni mwa wajidunga maambukizi yalikuwa yako juu sana. Kwa hiyo ni kwa sababu wanaambukizana pale wanapo share au wanapotumia zile. Kwa mfano watu watatu pamoja wanaweza kuwa wanatumia sindano moja kujidungia dawa za kulevya. Kwa hiyo matokeo yake kama mmoja wapo ana dawa, ana ukimwi, basi wanaambukizwa. Kwa hiyo sisi tuko hapa moja kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii juu ya madhara yanayotokana na dawa za kulevya.
Taasisi isiyo ya kiserikali ya Mkapa Foundation na taasisi ya YCR ni moja kati ya taasisi nyingi zilizoweka kambi hapa mkoani Ruvuma katika kuelekea wiki ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani tarehe mosi Disemba, na hapa wanaeleza ni jinsi gani wanashiriki katika mapambano ya VVU na ukimwi ili kufikia adhima ya serikali ya 95 95 95 ya mapambano ya VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2025.
Kupitia mradi wa USAID Afya Endelevu tunafanya kazi kwa ukaribu na USAID Afya Yangu ambapo kwa pamoja tumekuja na afua mbalimbali ambazo zinawafikia vijana. Tunapeleka elimu, tumesogeza huduma za upimaji, tumesogeza huduma za kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini zaidi tumetengeneza programu mbalimbali ambazo zinalenga kufikia makundi ya vijana na makundi ambayo yako katika uhatarishi wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Na ndio maana katika banda letu kama umeona, moja ya huduma ni ya ugawaji wa mabomba na sindano. Lengo ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuwa wanatumia njia ya sindano ili wasichangie sindano na kupata maambukizi zaidi. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawapa sindano mpya. Lengo ni kuhakikisha kwamba hawapati maambukizi mapya.
Tunaomba elimu zaidi kwa sisi mabodaboda, kila serikali ipite kila sehemu kituo, ili watupe elimu, labda tupange tunaweza kupunguza virusi vya ukimwi.
Shughuli mbalimbali zinaendelea kuonyeshwa na taasisi mbalimbali kuelekea tarehe 1 ambayo itakuwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambapo kitaifa yanafanyika hapa mkoani Ruvuma. Mimi ni Innocent Horomo wa TVE Habari.
Asante sana Innocent Horomo na taarifa hiyo kutoka mkoani Ruvuma. Vijana 300,000 kutoka nchi nne barani Afrika ikiwemo Tanzania, Malawi, Ivory Coast na Zambia wanatarajiwa kupatiwa mafunzo kwa ajili ya kukabiliana na uhitaji wa soko la ajira la sasa kufuatia mapungufu ya vijana yaliyobainika hususan wanaotoka vyuoni kwenda katika soko la ajira. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hii.
Kwa mujibu wa shirika la Her Initiative kupitia kwa afisa wake Daniel Robert, amesema vijana hao kutoka mataifa hayo watapatiwa mafunzo ikiwemo kutambua fursa za masoko mtandaoni na namna ya kutumia dijitali kujiajiri, ambapo kwa Tanzania mradi huo unatekelezwa kupitia taasisi hiyo.
Kwa ujumla vijana hawa ambao ni wakufunzi watatrainiwa vijana 4,000 kwa hizo countries nne zote kwa pamoja, na kwa hawa vijana ambao wanaenda kutrain wanatakiwa wafikie vijana ambao wajasiriamali 300,000. So kama mnavyojua event ya leo imeweza kuunganisha mashirika mawili, Her Initiative pamoja na Sheria Kiganjani. So kwa sisi Her Initiative tunatakiwa tufikie vijana 1500 ndani ya miezi 6, ikiwemo pia nao Sheria Kiganjani wanatakiwa wafikie vijana 1500. So hapa tuna vijana takriban almost 50 ambao tayari wamesha trainiwa, wamepatiwa facilitation skills, namna gani ambao wanaweza, yani zile njia wanaweza kuwa kama wakufunzi, pia vile vile namna gani wao wanaweza wakajiandaa kwa namna gani wanaweza kupata ajira kwa mbeleni. Lakini wao sasa kazi yao kubwa ni kwenda huko kwenye jamii yetu sasa na kwenda kutafuta vijana wajasiriamali Hususan vijana wenye miaka 18 mpaka 35, wakiwa 70% vijana wa kike na 30% vijana wa kiume, ili waweze kuwapatia mafunzo na mbalimbali ili kuwatoa katika zile nyanja za zamani za kufanya biashara na kuleta katika nyanja za kidijitali.
Kwa upande wake, mwanzilishi mwenza wa taasisi ya Sheria ya Kiganjani Musa Kisena amesema programu hiyo inayotambulika kama Going Beyond, ikiwa inafadhiliwa na taasisi ya DOT, itakuwa ni ya miaka 5, ambapo imelenga kutatua ombi la vijana wenye taaluma kukosekana katika masoko ya ajira.
Mafunzo haya yamelenga makususi kabisa katika kusaidia katika kuwajengea vijana hawa uwezo wa kuweza kuajiriwa pale ambapo wanapata ajira. Lakini sio hivyo tu, lakini kuwaandalia namna nzuri ya kuweza kuzitafuta ajira hizi. Unakuta kuna baadhi ya vijana hata kuandika CV yake tu anashindwa kujielezea. Unakuta ni mzuri kwenye kitu fulani lakini anashindwa swala zima la kuweza kujielezea yeye ni nani. Kwa hiyo mafunzo haya pamoja na mambo yote, pamoja na teknolojia ambazo zinatumika katika kuwawezesha vijana hawa kukabili swala zima la ajira, lakini tunawapa mafunzo ya kuweza kuwasaidia hata basi kuweza kutengeneza CV au kuweza kutengeneza document ambayo wataweza kuipresent vizuri na wakaweza kueleweka namna kitu gani wanafanya na jinsi gani uwezo wao ulivyo.
Nao baadhi ya viongozi vijana ambao wanapatiwa mafunzo hayo kwa ajili ya kwenda kusambaza katika ngazi mbalimbali wamesema tatizo la ukosefu wa uelewa, uzoefu wa namna ya kukabiliana na changamoto za ajira hapa nchini imekuwa kikwazo kwa kundi kubwa la vijana, hali inayosababisha wengi wao kushindwa kuajiriwa.
Mimi kwa ninavyoona vijana wengi wanafeli kwenye hii program ni kwamba vijana wengi kwanza wamekata tamaa kuhusiana na soko la ajira, kwa sababu unakuta wengi wanakuwa wanajaribu kutafuta opportunities za biashara, lakini pale wanapoona wanashindwa wanakuwa wanakata tamaa, alafu wanashindwa kama kuendelea kutafuta opportunities zingine kwenye soko la biashara. Lakini pia kingine ninachoona kwa nini vijana wengi wanafeli ni kwamba vijana wengi hawatumii niseme kama resources ambazo watu wanazo. Siku hizi biashara, ajira, kila kitu kinahamia mtandaoni. Unakuta watu wanakuwa wana hizi social media accounts kama TikTok, Instagram, sijui WhatsApp, lakini wanakuwa wanashindwa kuzitumia hizo social medias kama namna au kama njia ya kufanya wao wakae karibu na opportunities au hata kutafuta opportunities kwenye social media.
Vijana wengi tunafeli baada ya kutoka chuo kutokana na mazingira kwamba tunapenda kuzithaminisha sana degree zetu au makaratasi ambayo tumeyapata chuo tofauti na uhalisia wa maisha ya mtaani. Kwa kiuhalisia, ukitaka kufanikiwa mtaani, kwanza lazima uwe na mtaji wa watu. Na watu lazima utoke kwenda kujichanganya na watu mtaani ili uweze kujua fursa zinapatikana sehemu gani na uweze kuzigrasp. So kuna kwa mfano hii event ambayo inafanyika leo imenisaidia ku network na watu tofauti tofauti, wakiwemo watu wa Kazi Connect pamoja na youth leaders wenzangu kutoka Sheria Kiganjani, ambao kila mmoja na profession yake, amesomea taaluma tofauti. Kila mtu kasomea taaluma tofauti. So kutokana na network ambayo naendelea kuiongeza, itanisaidia pia kuwa karibu nao, ku keep in touch, like wakisikia fursa ambayo iko related na kitu ninachokihitaji, obviously watanipa taarifa. Tofauti na mtu ambaye amemaliza chuo akajifungia ndani, anafanya application peke yake bila kujua mtaani kuna uhitaji gani, requirements zipi zinatakiwa na vitu kama hivyo.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Taasisi za fedha nchini zaendelea kubuni mbinu na mikakati inayolenga kuwafikia Watanzania wengi kupitia huduma za fedha.